Ni Amina. Tuelekee katika duru za kisiasa ambapo viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Iringa wamejikuta katika wakati mgumu baada ya kufungiwa ndani kwa takriban saa 4 katika jengo la CCM mkoa kwa kile ambacho kinatajwa kushindwa kuwachukulia hatua wasaliti wa chama hicho. Tukio hilo linalodaiwa kufanywa na baadhi ya vijana wa chama hicho wakishinikiza kujihudhuru kwa Jesca Msambatavangu, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa, kiongozi ambaye anatajwa kukihujumu chama na kusababisha jimbo la Iringa mjini kuchukuliwa na upinzani. Oliver Moto ndiye shuhuda wetu.
Ni katika lango kuu la kuingia ndani ya ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Iringa ambapo vijana hawa wamefunga mlango huu, huku ndani kukiwa na zaidi ya viongozi 10 waandamizi wa chama waliokuwa wakiendelea na kikao cha kamati ya siasa mkoa.
Kwani katusaliti kiasi hicho? Mpaka sisi tumeshindwa ubunge, tumeshindwa udiwani kwa ajili yake yeye, anaweza naonga hela.
Mara Elisha Mwampashi, kaimu katibu wa CCM mkoa wa Iringa, anajitokeza kujaribu kutuliza ghasia hii.
Naombeni mpeane nafasi ninyi ya kusema mahitaji yenu ni nini, ili na mimi katibu wenu nipate nafasi ya kuwapeni majibu ya yale mnayohitaji kuyafahamu. CCM oye!
Shughuli hii ni tete, suluhu inashindikana, na hapa anatokea Jesca Msambatavangu, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa, kiongozi anayenyoshewa kidole na vijana hawa kuwa ndio kiini cha CCM kushindwa katika jimbo la Iringa mjini.
Kuna tatizo lolote? Mlikuwa mmekaa pale kwenye kikao? Haya, sasa nawaomba mkae. Mnataka mkae wapi?
Mazungumzo ya muafaka yanagonga mwamba, ndipo Amina Masenza, mkuu wa mkoa wa Iringa, anafika katika sakata hili na kuwasihi vijana.
Kama mna hoja, naomba nyote nendeni nyote nje, alafu mmoja alete. Sawa sawa jamani.
Jeshi la polisi nalo limewasili kuimarisha amani na utulivu katika eneo hili, na hapa vijana wanazungumza sababu kuu ya wao kuchukua uamuzi huu.
Hiki chama sio cha mtu mmoja, hiki chama ni cha wanachama kutoka hali ya chini, wao wanafanya cha kwao. Sasa tunataka tuwaambie hiki chama ni cha kwetu sisi, sio cha kwao. Hizi ofisi tumewaweka sisi, tukiamua muda wote wanaweza wakaondoka. Dadangu,
Na sisi hii milango hatufungui hapa mpaka tujue nini kinachoendelea hapa. Watupe jibu moja, kama hao mamluki wapo watolewe.
Yaani tungekuwa tunamuhitaji huko mitaani tungempata kwa ajili sisi hatujui. Lakini tumekuja kwa ustaarabu, tunampenda. Yaani kama tukiamua kumpata huku sisi tunaweza. Yaani kumfanyia lolote pia tunaweza. Kwa ajili tuna uchungu na chama. Hapa ni kazi, hatumuogopi. Yaani leo anatakiwa ajivue. Ndio.
Ombi la mkuu wa mkoa linatekelezwa kwa masharti ya kuwafungulia viongozi wachache tu ili kufanya maridhiano.
Tupeni nafasi zaidi. Tunakiri kwamba hicho mnachofanya mnaonyesha mna uchungu na chama chenu, tuko pamoja na ninyi, lakini tunaomba mtupe nafasi zaidi, na ikiwapendeza wawakilishi wenu wakatoe maelezo zaidi kwa wale wazee, ili wazee walizike na ninyi na ninyi mlizike, ili mtupe nafasi zaidi tuweze kuendelea na mchakato huo. Sawa jamani? Vijana, yeah.
Leo hii kama tutaita wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Iringa mjini wote wakakaa hapo, tukamleta Hassan Mtenga na Madam Jessica, tunawaambia wanachama, nendeni mkamkamate msaliti. Mtenga hakuna atakayemgusa, watamgusa Madam Jessica.
Siku moja baada ya matokeo ya uchaguzi mkuu, wanachama hawa wa CCM walitaka kuandamana kwa kile walichotaja kuwa ni kumshinikiza mwenyekiti huyu wa mkoa ajiondoe madarakani, hatua iliyoingiliwa kati na mkuu wa mkoa Bi Amina Masenza.
Hatuna haja ya kufanya maandamano.
Oliver Moto, Star TV, Iringa.